Kenya ilijinyakulia uhuru mnamo mwaka wa 1964 wakati ambapo bendera ya mbeberu iliyoitwa Union Jack baada ya kushukishwa, kisha bendera ya Kenya ikapandishwa katika mlima Kenya ikipepea angani. Hata hivyo, wakazi kwa wakati huo walifurahia wakati ambapo uongozi wa mkoloni uliweza kuondoka, kisha Mwafrika akabaki kujitawala. Mwaka huo huo, mwaka 1978, Moi ambaye ndiyo rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya aliingia madarakani. Hata hivyo, wakazi mbalimbali na Wakenya kwa ujumla walifurahia zaidi kutokana na uongozi wake aliyokuwa nao kuanzia mwaka huo. Aliongoza takriban miaka 25 kama rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya kupitia chama tawala cha KANU. Baada ya kuongoza kwa miaka 25, rais wa pili wa taifa la Kenya, rais aliyeingia sasa mamlakani akawa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, akawa ni Rais Mwai Kibaki aliyeingia kupitia chama cha PNU ya mwaka wa 2002 hadi 2013, ambapo mwana wa mtangulizi wa taifa Uhuru Kenyatta akawa sasa ndiyo rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Amejulikana pakubwa zaidi na hata akaleta taifa la Kenya kuwa mpatanisho mkuu wa amani katika bara la Afrika na Afrika ya Mashariki. Kenyatta alijaribu kuongoza taifa kwa miaka 10 zaidi na hata akadhibiti, lakini madeni yalikuwa mengi zaidi licha ya taifa pia kujikakamua na kulipa. Mwaka wa 2022 Asla maarufu William Ruto Arap Samoei akaingia akaapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ameleta mengi zaidi yakiwemo Hustler Fund ambayo inawasaidia Wakenya licha ya kukumbwa na changamoto za kimaisha. Kutoka ndani ya Historia Fiche, la kwangu jina ni Silas Rubani Siri.
Letu tukufu Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
Endelea kuwa nasi, endelea kushare, kulike, kucomment na kusubscribe kwa YouTube channel yetu.
Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Tumekomboa Kenya taifa.